Mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ukiwa miongoni mwa ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, waziri wa ardhi, kazi za umma na ujenzi Alice Wahome pamoja na viongozi wengine wameongoza hafla ya kuidhinisha wiki ya Boma Yangu katika kaunti ya Kwale.
Boma Yangu Week is all about enabling every Kenyan to use the possessive expression, "my home." And that is why our theme is housing the nation and empowering the future.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mawaziri amezitaka serikali za kaunti kushirikiana na serikali ya kitaifa katika mpango huu, akibaini kuwa serikali za kaunti ni vigezo muhimu katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Uhusiano huu wa serikali ya kitaifa na county governments ni ya maana sana, ndio tupate nafasi ya kuhakikisha kwamba Wakenya wana pahali ambapo pana heshima, ambapo wataita makao yao. Tushikane pamoja na tujenge, na mimi nasimama hapa nikisema kwamba nguzo yetu sana kwa haya maneno, kusema ukweli, ni serikali za ugatuzi. Tushikane kabisa, kwa sababu hapo ndio nyinyi mtatuchezesha mpira ambao utahakikisha tutafaulu kwa lengo hili.
Mudavadi na aliyekuwa anamwakilisha Rais William Ruto alitaja kuwa mpango huu una azma ya kutatua uhaba wa nyumba za bei nafuu miongoni mwa Wakenya na kutaja kuwa mpango huu utawezesha ukuaji wa miji.
Accessible and adequate housing is a fundamental constitutional right. However, with a growing population and rapid urbanization, we face a serious challenge in fulfilling this right. To meet the demand, we need to deliver 250,000 new housing units annually. Yet we currently produce only about 50,000.
Waziri Wahome akisema kuwa dhana mbaya Wakenya waliokuwa nayo kuhusu mradi huu tayari imeisha na Wakenya wameanza kuunga mkono kikamilifu.
We need to thank the Kenyans for allowing us to continue to receive the affordable housing levy. I think the negativity that was there, largely it was misinformation. I'm glad to know that as the houses are coming up, the units are coming up, and as we now get into the next phase of releasing the units into the population, into people, we know that there will be better reception.
Ni hafla iliyohudhuriwa pia na baadhi ya magavana wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi.
We would like, as a Council of Governors, to congratulate the Ministry of Housing for this initiative, having seen that it's actually indeed creating employment and has the potential to give decent housing to Kenyans.
Isaac Musyoka, Undugu TV.